Ni mapinduzi katika sekta ya kilimo hapa nchini, serikali ikihakikisha wakulima wanapata zana bora na za kisasa za kilimo katika kuhakikisha wanazalisha kwa tija. Katika kuendelea kutekeleza mpango mkakati maalum wa kuongeza tija katika zao la pamba, Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Pamba kwa mara ya kwanza hapa nchini katika zao hili la pamba, zao la kimkakati, inatambulisha rasmi mashine mpya kubwa na ya kisasa, mashine ambayo inatumika katika kunyunyuzia sumu ya kuua wadudu washambuliao zao hili.
Hii mashine inaitwa self propelled sprayer. Ni kama trekta ambalo limefungwa mitambo ya kunyunyizia. Kwa hivyo ukilitembeza kwa mara moja linaweza kupiga hadi mita 20 mpaka 25. Kwa hivyo kwa eka moja ambayo ina ukubwa wa 100 kwa 40 linaweza kuzunguka mara mbili likapiga hiyo eka yako. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 mpaka 10 utakuwa umeshamaliza eka nzima.
Mashine hii ambayo kwa mara ya kwanza inafanya majaribio yake katika wilaya hii ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, inatajwa kuwa ni mwarobaini katika kupambana na wadudu washambuliao zao hili.
Kwa kutambua kwamba sayansi inakuwa ikibadilika, msimu uliopita tulinunua ndege ambazo zinasaidia kupiga, kupuliza madawa, lakini kama vile haitoshi, saizi mwaka huu tena tumeongeza mashine ambazo mmeziona hapa. Kuna mitambo 16 ambayo tumeanza nayo hapo Meatu. I mean tumeanza nayo hapa Kishapu. Kwa hivyo tuko shambani saizi, tumejaribu kufanya kupuliza kama demonstration, lakini tunaona inafanya kazi vizuri, na ni matumaini yetu kwamba serikali kupitia wizara yetu ya kilimo itawawezesha wakulima wetu ili waweze kufikia malengo ambayo wanatarajia wayafikie. Kama ambavyo serikali imekuwa ikifanya kwa pembejeo kwamba wanaletewa bure, na hizi mashine zote hizi pampu za mgongoni wanaletewa bure, lakini huduma ya drone nayo hailipiwi, lakini hata huu mtambo nao haulipiwi. Ni huduma kwa wananchi wetu.
Katika majaribio haya ambayo yamefanyika hapa katika wilaya ya Kishapu, baadhi ya wakulima ambao wameweza kushuhudia majaribio haya wameeleza namna ambavyo wameona teknolojia hii.
Nimeona hapa yani shamba kama la heka 100 ni ndani ya masaa 3 umeshamaliza kabisa. Utendaji kazi ni mzuri, na hii mashine inapiga kwa nguvu, mdudu hata hayupo chini na mpuliza upepo mpaka naanguka chini, hapa amejificha kwenye majani majani kule. Yani utendaji wa hii mashine kazi ni mzuri sana, upo yani kiwango cha juu sana. Kwa kweli sasa tutaanza kupata mavuno mengi. Tuna uhakika wa kupata mavuno mengi kupitia hizi mashine, kwa sababu changamoto ilikuwa ni wadudu. Sasa hivi naona wadudu, hizi mashine zinatusaidia sana.
Yaani nimeona mashine kubwa ya kunyunyizia, na pia kama zitatufikia itatusaidia. Kwa mfano shamba langu mimi ni kubwa, nikiamua nilipulizie inachukua hata wiki nzima sijamaliza kulipulizia, lakini wadudu wanashambulia. Basi kama mashine hizi, kama serikali itatufanyia mpango tuzipate, itakuwa vizuri, sababu tutakuwa tunapulizia kwa siku moja na wadudu tunawamaliza. Sababu trekta hili nimeona linachukua sehemu kubwa ya kunyunyizia, ina maana unaweza ukatumia lisali moja ukamaliza kunyunyizia shamba.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.